Mheshimiwa Rais anachotaka mkoa wa Tanga upige kasi ya maendeleo, na ndio maana tumepangwa sisi kimkakati. Yuko niko mimi, yuko rafiki yangu hapa DC Mheshimiwa Mgandilwa, yuko Rasi Mama Pili Mnyema, tufanye kazi pamoja, chama na serikali, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge. Ndani ya miaka hii iliyobaki mitatu kabla ya kumaliza kipindi cha kwanza cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sababu tutakwenda naye kipindi cha pili, Mungu akitujalia uhai na uzima, 2025 2030. Sasa hii miaka hii mitatu hii mambo yaonekane, sio vitu vya maneno tu. Viwanda vyote vilivyokufa hapa Tanga tulibinafsisha, tukawapa watu wafanyie kazi viwanda hivyo. Vingi hawafanyi kazi, wamebadilisha, amekuwa ni magofu, mengine wanaishi popo. Hapana, tunataka viwanda hivyo vifanye kazi. Tutawapelekea notice waanze kufanya kazi, wasipoweza tutamwambia msajili wa hazina viwanda vile wapewe watu wanaoweza kufanya kazi. Hatuwezi tukaambishwa maneno, tumelambishwa maneno ya ovyo ovyo. Wanasema vijana wa Tanga, watu wa Tanga wavivu. Uongo mtupu, uzushi. Wape watu kazi alafu uone kama kweli ni wavivu. Kama hakuna kazi, ndio maana tuko mitaani tuna randaranda tu hivi. Lakini mimi sijawahi kuona watu wakapewa kazi wakakataa kufanya kazi. Watupe kazi alafu waone. Mwanamume kazi, si ndio? Yeah. Tutafanya kazi sisi. Lakini uwezi ukawa una viwanda havifanyi kazi alafu unaambia watu wa Tanga wavivu. Uvivu huo umetoka wapi? Tuletee sisi viwanda alafu uone kama tunafanya kazi. Lakini zao la mkonge tunakwenda kuweka nguvu zaidi kwenye zao la mkonge. Tafuta masoko ya uhakika, kuweka mazingira mazuri rafiki ya wakulima kuweza kulima na kupata tija. Lakini jingine, bandari. Utanuzi wa bandari ni lazima uwe na faida kwa Wanatanga kwanza. Hatusemi kwamba wengine wasifaidike, lakini charity begins at home, si ndio? Yeah. Jambo jema kwanza linaanza nyumbani kwanza. Watu wa Tanga kwanza wanufaike kwanza na bandari, kwa sababu sipo hapa kwetu. Reli tunataka inufaishe watu wa Tanga na mambo mengi ya maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama kuna wakati Wanatanga, nawaambia siri hiyo, kama kuna wakati Tanga inatakiwa kupiga kasi ya maendeleo ni wakati huu. Tanga inatakiwa kukimbia kipindi hiki. Kuna changamoto nimeambiwa ya umeme, tumeshaanza kufanyia kazi. Nimekubaliana na wenzangu TANESCO kabla tarehe 1 Julai, kabla mwaka mpya wa serikali kupinduka, umeme ustabilize Tanga. Mtu akisema bwana amfanyi kazi, mnamuonyesha madarasa hayo hapo. Ba. Amfanyi kazi, mnamuonyesha kituo cha afya. Nda. Kwa sababu kuona ni rahisi kuamini kuliko maneno. Sisi hatuchapi maneno, sisi tunachapa kazi. Onyesha tu kazi. Akisema maneno nini na nini, unamuonyesha kituo cha afya. Ta. Sisi tutakuwa tunaonyesha vitendo, tunaonyesha matokeo.